Mimi natokea Nyakato sokoni, wanapaita Ihangiro. Namshukuru Mungu sana kwa matendo aliyonifanyia Jumatano. Mpaka sasa hivi mimi ni mzima. Nilikuja hapa kwa ajili ya kusikiliza neno, sikuja kwa ajili ya kuombewa wala kufanya nini. Nilikuwa nimetembea sana kwenye makanisa kwa ajili ya kuumwa ili kutafuta ili nipone, lakini nilikuwa nimeshindikana. Sasa nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu na kutafuta kanisa ambalo la uamsho, ambalo ninaweza nikasikiliza neno la Mungu likanisaidia shida niliyokuwa nayo kwa siku hiyo. Nilikuwa na kijana wangu nyumbani ana shida. Sasa nikawa ile nani ya kwanza nimeshasema. Kwa hiyo nikawa nimekuja hapa. Nimefika hapa mlangoni pale, kuna kitu nilijisikia tu kwenye mwili. Sijui ni nini, hata sielewi. Huko nyuma nimeshakataa kabisa kusema tatizo langu ni nini, iliyonileta sitaki kusema. Lakini siku yenyewe nimefika humu ndani, mwenzangu niliyekuja naye ananiambia huyo ndio mchungaji. Mara nikamwona na jirani yangu ananiambia, hili nani tatizo lako uliokuja nalo hili litaisha tu. Yeye anajua nimekuja kwa ajili ya shingo. Mimi huko moyoni mwangu najua nimekuja kwa ajili ya nini. Nilikuwa nimeanza kufunga tangu siku nyingi na kusali Zaburi, ndio ilikuwa kazi yangu. Sasa nimefika hapa mbona najisikia vitu ambavyo sio vya kawaida. Sikuweza kumwambia yule niliyekuwa naye pale. Yeye ananisukuma hivi, mchungaji ndio yule, wewe nenda kafanye nini? Kamwambie mchungaji aliombea watu wote humu ndani. Mimi nikawa wa mwisho. Tena naona aliguswa tu kwa yale macho yangu niliyokuwa namwangalia. Maana nilikuwa nasikia maumivu makali sana kwenye shingo na mgongo. Sasa mkono wangu huu nilikuwa siwezi kunyoosha. Mkono umeenda na mguu. Nilikuwa naweza kutembea, huwezi ukajua ni nini nilicho nacho, lakini nilikuwa na maumivu makali sana. Mkono unaenda. Kuna siku niliota kwa mkono umeijiwa, na kweli kesho yake nikajikuta mkono unauma sana, siwezi kunyoosha mkono, nikauleta hapa mdomoni, unagoma kunyoosha, kupokea kitu siwezi. Sasa watoto wakawa wananishangaa, mama tena ana nini hiki? Lakini sikuweza kuwaeleza. Sasa kwa vile kulikuwa na tatizo kule ndani linalonisumbua mimi moyoni mwangu, nikasema basi sina jinsi. Binti yangu yuko Morogoro, alinipigia simu akaniambia, mama, tafuta kanisa ili uweze kumsaidia huyu mtu. Huenda hata wewe hilo tatizo ulilokuwa nalo, mimi na imani unaweza ukafunguliwa. Using'ang'ane tu kanisani kanisani, wewe usinani, usijali, nenda tu tafuta hilo kanisa. Sasa mimi Roho Mungu, kanisa nimeshatembea huko Mwanza nzima, nimeenda Dar, Arusha, makanisa nimetembelea mengi tu. Kuguswa, mimi kuguswa na kusukumwa ni kitu cha kawaida. Nilikuwaga sianguki mimi. Utanigusa utahangaika, hamna. Nilikuwa sianguki. Basi siku yenyewe nimekuja hapa nikawa kweli wa mwisho. Mchungaji pale tena niliokuja nao wananishawishi nenda kwa mchungaji, lakini mimi nikamwambiaje, hata asiponiona leo hata kesho nitakuja. Yaani nilikuwa na imani kabisa. Kuna mdada mmoja alipona pale. Kwenye roho yangu nikamwambia Mungu, kama yule kapona, anasema ana miezi sijui 7, mimi wa miaka 22 kweli ashindwa kuniponyesha, mimi nitapona katika jina la Yesu. Najipa moyo huku ndani. Basi akawa amekuja mchungaji pale kuniuliza, mama una shida gani? Nikamwambia mimi sina shida, nina mgonjwa tu yuko nyumbani. Namshukuru Mungu sana kwa Jumatano Mungu alichonitendea. Nimeumwa shingo na mgongo sasa tangu 98.
98 mpaka sasa sijui ni miaka mingapi, wanaojua kuhesabu wanajua.
Tangu 98 mpaka sasa shingo ilikuwa inakuuma.
Shingo na mgongo, sio shingo tu, shingo na mgongo. Siku zingine unashindwa kutembea, huwezi, unaweza ukakaa nyumbani hata miezi miwili, miezi mitatu, ukitoka wewe mzuri tu. Lakini ukiwa na ulianza tu kuumwa kidole cha mguu wa kushoto kinapandisha kupanda, kikawa kinapanda kuja kwenye kiuno. Nilipoenda hospitali wakaniambia siumwi kidole ila naumwa mguu. Na kwenye shingo hivyo hivyo, nilianza kuumwa kidole hiki kikaanza kupandisha kwenye mkono mpaka kwenye shingo. Baadaye nikipigwa x-ray kweli kuna kitu kimegota, hata wewe mwenyewe unajisikia kabisa kinauma. Basi nimeendelea hivyo miaka miaka miaka, unakunywa dawa, unaenda kwenye maombi, kwenye makanisa huku na huku, unatangatanga, unamtafuta Mungu. Lakini sikuweza kupata uponyaji. Nilianzia Bugando, nikaenda Aga Khan, nikaenda Nini, nimeenda Dar es Salaam, nimeenda Aga Khan kule, nimeenda TMJ, nimeenda Bochi, nimeenda hospitali za kule nyingi tu nimeenda, nimezizungukia. Kuna nyingine mpaka wanakurudisha. Nikiwa na maumivu makali, hata wakinichoma zile sindano sisikii. Kwa hiyo wanaamua tu kukurudisha nyumbani, rudi kapumzike tu.
Karibuni madaktari kusaidiana pale ili tuweze kujua ugonjwa wake kula alikopita, na baada ya hapo tuingie kwenye sehemu ambako alivyoingia kanisani kwetu. Kila mmoja unaweza ukampa mafaili yake.
Emmanuel Kanisa. Emmanuel Kanisa. Naitwa Dr. Doris Lucas, nafanya kazi Bugando, kitengo cha tiba na matunzo ambacho kinadili na wale wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Niko na daktari mwenzangu naye ajitambulishe. Naitwa Teobadina Charles. Emmanuel Kanisa. Hapa kuna ripoti mbalimbali kuanzia 2016 ambayo inaonyesha 2016 kuna vipimo ambavyo vilifanyika. Hiki ni cha viko vingi. Hii inaonekana TMJ hospitali, jina Consolata B Kusekwa. Inaonekana ya tarehe 17 mwezi wa 3 2017. Kuna kipimo kinaitwa MRI report. Ni kipimo kama kilivyo unapitishwa kwenye X-ray, kama ilivyo X-ray, lakini MRI yenyewe inasoma vitu vidogo vidogo zaidi ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo ni ripoti imeandikwa findings au tunasema vingi ambavyo vilionekana, lakini ambavyo vinaonekana vilikuwa na changamoto, anasema no more thoracolumbar curvature noted. Thoracolumbar ni kwenye kuanzia kwenye kifua, kuna kwenye uti wa mgongo. Anaweza kageuka tukaonyesha tunachokisema. Tunaongelea uti wa mgongo, tunaangalia hivi ambavyo vinapita hapa mpaka chini. Kuanzia hapa, hizi ndio cervical tunasema inaanzia C1 mpaka C7. Alafu tunaanza kitu inaitwa thoracic ambayo ni thoracolumbar, tunasema ni thoracic peke yake ambayo ni T. Kuna T mpaka inafika T12. Alafu kuna nyingine inaanza tunasema kwenye kiuno sasa, inaitwa lumbar. Kwa hiyo lumbar kuna L1 mpaka L5, alafu kuna nyingine inaenda kwenye sacrum ambayo tunaita sacrum. Sasa hii MRI inaonekana ilisoma kuanzia kwenye T1 and T2. Kwa hiyo thoracolumbar ina maana kuanzia kwenye upande wa kifua huku kushuka mpaka kwenye lumbar, kwenye kiuno. Kwa hiyo tunaona kwamba anasema vertebral body is normal in height and alignment, na maana ilikuwa iko vizuri kwenye vile vifupa vidogo vidogo kwa uti wa mgongo. Anasema thoracic cord appears normal in caliber and is signal intensive multiple level diffuse thoracolumbar shape vertebral osteophyte seen. Inaonekana kulikuwa na vifupa vidogo vidogo ambavyo vinaonekana katika hiyo mifupa anasema ya thoracic ambayo kuanzia kwenye uti wa mgongo upande wa kifuani huku nyuma Mpaka kwenye lumbar, mpaka kwenye kiuno. Kunaonekana hizi vertebra, vile vimfupa vidogo vidogo, vidiski tunaita. Kwa hiyo kunaonekana kuna vimfupa vilikuwa vimeotea ndani, yaani vinakuwa vimfupa vingine vinaongezeka. Kwa hiyo inaonekana hapo kulikuwa na shida. Pia vile vile inaonekana vilikuwa kwenye diski tunasema hivi vile vimfupa kuna sehemu ambayo inaunganisha kimfupa kimoja na kingine. Kwa hiyo ile ikawa nafasi yake imefanya nini? Imepungua, au tunasema iko compressed. Kwa hiyo anasema diski pia ilikuwa imebulge. Kubulge ni kwamba kuvimba. Kwa hiyo imebulge, na maana ile diski kama ilivyokuunganisha mfupa mmoja na mwingine ikawa imevimba. Kwa hiyo tunasema diski ilikuwa iko noted katika L3 mpaka L4, L4, L5 na L5 hadi S1. Kama nilivyosema, ina maana kuanzia level ya kiuno mpaka kushuka chini. Alafu pia vile vile inaonekana L2 na L3 hiyo hiyo anasema kwamba zilikuwa zinaonekana pia hizi diski zimevimba. Lumbar spondylosis and annular tear at L5 and S1 level. Kwa hiyo tunaonekana kwamba thoracic na lumbar kama nilivyowaambia hivyo vimfupa ina maana vilikuwa vimejikunja. Sasa na hii ambayo ilikuwa inaonyesha annular tear at L5 and S1. Ile picha nyekundu ile ndio ilikuwa inaonyesha sasa hiyo tear. Tear ni kuchanika. Wale kizungu tunakifahamu wengine. Tear ni ile kizungu cha kawaida ni kuchanika pale. Ndio hiyo picha ambayo alikuwa anaonyesha hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba pia kulikuwa na annular tear ambayo ni L5 na S1. Kwa hiyo tunaona katika hizo disk, unaona iko katikati inaunganisha disk ya L5 na S1. Ni huku chini kidogo kwenye kiuno kwenda chini hapa.
Makofi kwanza kwa Yesu mpaka hapo jamani. Shangilia Mungu wetu. Wewe sifa na utukufu Yesu.
Tumpe sifa zaidi Mungu wetu, tumshangilie zaidi na zaidi.
Tuendelee.
Pia vile vile inaonyesha multiple level disc bulge with marked bilateral neuroforamina narrowing at L3 na L4. Anamaanisha kwamba kulikuwa na maeneo mengi zile diski zile zimevimba. Kwa hiyo zikiwa zimevimba pia tunaona kuna bilateral neuroforamen narrowing. Kwa hiyo imevimba alafu pia vika compress, yani vikashuka vikagusana. Na pia ile tunasema vikawa vimekuwa wembamba kwenye ile lumen. Lumen ina maana katika hivi vimfupa tunapoona kuna mfumo wa fahamu unapita katikati ambao sasa ni vimshipa vinaonekana kama viwaya vidogo vidogo. Sijui kama alipata picha nzuri ya kuonyesha. Kwa vile ndo vinasababisha kwamba vikibonyezwa unakuta mfumo wa fahamu kwenye mkono anapata maumivu, yani alianza kama maumivu kwenye kidole au kwenye mguu. Kwa vile vinaongea, vinawasiliana kutoka kwenye mfumo wa fahamu, kutoka kwenye hizi S tunasema kwenye cervical, lumbar. Kwa hiyo ina maana vikibonyezwa vile kama viwaya vile mfumo wa fahamu vinapeleka ufahamu mpaka kwenye mikono na vingine vinaenda kwenye miguu. Ndio maana sasa vikiwa lumen kusema kwamba imepungua, imekuwa nyembamba, ina maana mfumo wa fahamu unapata changamoto. Maumivu yanakuwa makali na pia kuna dalili zinawezekana zikawa ni ganzi, na pia vile vile kwa sababu ni mfumo wa fahamu, kama tunafahamu mfumo wa fahamu kwa binadamu ndio mfumo mkubwa sana na ni sio rahisi kurudi ukiwa umepata shida. Unakuwa ni taratibu taratibu kurudishwa, tofauti na magonjwa mengine kama tuseme umepata shida ya kifua, labda ni malaria, ni pneumonia. Kwa hiyo mfumo wa fahamu ukiwa unaanza kubonyezwa, taarifa zozote zinazopelekwa kwenye maeneo ambayo mfumo wa fahamu umebonyezwa unapata changamoto.
Hata mimi nimechanganyikiwa, hebu rekodi mwenyewe. Tuendelee.
Sababu mfumo wa fahamu unapata changamoto kubwa, hata kufanya kazi zako za kawaida hutaweza. Ukigusa hiki maumivu, ukiinama maumivu, maana mfumo ambao kama ni kwenye C hizi thoracic na cervical zinahusishwa mambo ya kwenye mikono, na kwenye lumbar, kwenye L hizi zinazoongelewa za mgongoni zinapeleka ufahamu zaidi kwenye miguu. Kwa hiyo ndio maana naona changamoto mama alizokuwa anazipitia.
Amina. Tupigie tena makofi. Labda matibabu gani ambayo yalikuwa yanamhusu ili hayo maumivu ya mgongo ya hivyo vitu ndo alikuwa amevivaa kipindi anakuja mahala hapa kwa ajili ya kuja kufunguliwa. Basi naomba niwarejeshe pale ambapo siku anafika kanisani kwetu. Nini ambacho kilijiri kwenye kanisa letu? Nini ambacho Mungu wa mahala hapa alimtendea maajabu mama huyu?
Kwa kweli Mungu ni mwema. Hiyo siku ya Jumatano Kwenye saa 11, sikuangalia saa, ilikuwa inaenda kwenye saa 11, 12. Nikiendelea na maumivu makali ambayo nasikia mkono wangu hauwezi kuinuka, hauwezi kufanya nini. Lakini mtume tu alivyokuja kunisimamia pale, anasema na wewe mama una shida gani? Nikamwambia mimi nina shida kule nyumbani. Anasema wewe huna shida? Mimi sina shida. Uko lazima kumtumikia Mungu? Nikamwambia niko lazima, niko tayari. Basi akaanza, kumbe umevaa la shingoni. Ndio akanitolea, ndio akaanza kunishikashika na kuniwekea mkono. Mbona mimi najisikia amani? Nilikuwa na kitu kunishikashika na kuniwekea mkono. Mbona mimi najisikia amani? Nilikuwa na kitu kizito sana hapa kwenye kifua. Nikasikia kimeisha, sikisikia tena. Basi
Amina. Basi ngoja tuone mtume wa Mungu alivyoelekezwa na Roho Mtakatifu mpaka kwa huyo mama.
Aliyetenda na kina Elisha na Elia alikufa. Aliyetenda na Paulo alikufa. Aliyetenda na Petro alikufa. Ndio tuko naye leo. Na tutakaendelea kuwa naye. Basi tegemea muujiza wako. Tegemea baraka yako. Mama naomba nini?
naumwa shingo, mgongo, presha, ulcers na vitu vingi.
Na vitu vingi lakini nakuona
Nina miaka 20 naumwa.
na miaka 20 naumwa.
Hii ukiniona nimefunga.
Mgongo. Na miaka 20 naumwa. Mgongo.
Ukiniona nimefunga hapa na huku huwa nafunga, ila leo sijafunga.
Ndio.
Nimesema sifungi.
Kwa hiyo shingo inauma. Kuma mama yangu.
Na hapa nimekuja, kuna anayeumwa yuko nyumbani. Mimi nimekuja na mimi nikasikilize neno la Mungu.
Rudia tena sentence yako.
Hapa na huku huwa nafunga.
Ndio.
Nikasikilize neno la Mungu.
Anayeumwa umwacha nyumbani.
Lakini mimi ndio naumwa, ila leo sijafunga. Nimesema sifungi.
Kwa hiyo shingo inauma. Kuma una mama yangu.
Na hapa nimekuja, kuna anayeumwa yuko nyumbani. Mimi nimekuja na mimi nikasikilize neno la Mungu.
Rudia tena sentence yako.
Nikasikilize neno la Mungu.
Anayeumwa umwacha nyumbani.
Nimemwacha, lakini mimi ndio naumwa zaidi. Lakini
Anayeumwa yuko nyumbani mwingine.
yuko nyumbani.
Hebu kaa kidogo samani nipate kaelimu hapa. Anayeumwa yuko nyumbani. No.
Aliyenileta mpaka hapa ndio yuko nyumbani.
Aliyekuta yuko nyumbani, mwingine anayeumwa. Kwa hiyo wewe ndio una nafuu.
Mimi nina nafuu, najiona na nafuu maana miaka niliyo miaka 20 tangu 96.
Kwa hiyo umesema miaka 20. Pole yangu mama yangu.
86. 86.
Kwa hiyo wewe ni mgongo, mwili, shingo,
Mgongo. Yaani mtu wote wa mgongo. Nishawahi na siku moja lakini
lakini naona mtu wa kuomba.
ndio hicho kinachonisaidia kwenye maisha.
Na kuona mtu wa kuomba unaomba. Sifa na utukufu kwa Mungu aliye hai. Ni mtu wa kuomba.
Ndio hicho kinachonisaidia kwenye maisha yangu.
Pole mama yangu, ni mateso. Mighty name of Jesus. Asante. Mighty name of Jesus. Receive healing and deliverance. Asante Yesu. Asante Jehova. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu wa Nazareth. Take it. Bye bye, surrender. Asante Yesu. Asante Mungu wa Ibrahimu. Asante Mungu wa msamaha na huruma. Ulichukua Makosa yetu na mateso yetu msalabani. Asante Yesu. Sema mama, kwa jina la Yesu. Makofi watu wa Mungu. Fanya hivi, sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Geuka hapa tulikuwa huwezi kufanya. Makofi watu wa Mungu. Tembea kwa kimbia. Kimbia, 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 tembea kule. Makofi watu wa Mungu. Rudi mama. Ndio. Niangalie. Geuza shingo nyuma. Geuza, inua juu. Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Hivi vyote ninavyofanya,
Na?
nilikuwa siwezi.
Ulikuwa huwezi.
Alafu huu mkono ulikuwa na shida hapa kidogo.
Lakini uko tayari kumtumikia Mungu wetu?
Niko tayari.
Baba, forgiveness. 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 Kagua tena. Kagua, kagua. Kabisa. Inama. Inama mama, inama hivi. Inuka. Unajua miaka 20 sio mchezo. Wewe ni Esika ameshakuwa hivi. Miaka 20 tumefunga shingo. Kwanza mama sifa mwingine. Ina maana mtu aliyepiga amepiga familia nzima. Watu wa Mungu. Wa kiume muombe. Mungu atakutetea. Baba. Operation ulifanyia wapi?
Moi.
Moi. Walikwambia shida ni nini?
Waliniambia pingili.
Pingili. Wakafanya operation. Lakini bado shida ikawa pale pale.
Shida iko pale pale, ilikuwa tena mwaka jana nifanyie, lakini wamekataa, wamesema iko vibaya.
Uko vibaya. Unajua wameshakula sasa, usilie mwanangu. Huyu ni nani?
Mdogo wangu.
Unaona anakuambia na sina Mungu mali. Huyu mtoto lakini Mungu akamtendea maajabu. Sasa sio ilishindikana kwa sababu kwao ni mambo ya dini. Anakuja namna hata kwa kila shajitoa hapo. Na ndio basi tutaka kumuombea huyu mtu. Lakini nikakumbusha Mungu matofali aliyojitoa. Mungu mtu unaona nakwenda narudi, nakwenda naomba kibali. Mungu msaidie. Hata kama alianguka lakini Mungu kumbuka alijitolea, ndio nasema andaa haya nenda nitaonekana. Tuko pamoja. Tunataka kuweka alama. Kuwa cha kumkumbusha Mungu. Lakini kwenye dini na shetani na dini ni baba na ni mapacha. Ni kura na doto, lakini hamjaelewa. Tafuta Yesu sio dini. Mama umeelewa? Tafuta Yesu kwa gharama yote ile. Acha dini, dini weka pembeni. Sasa Yakobo anasema sura ya pili. Anasema mtu akizana nayo dini. Kwa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 25. Mtu akisema nayo dini. Hebu soma, msomee mama, nikupe mfano. Yakobo.
Tazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji na msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyoni mwake, dini yake mtu huyo haifai.
Ndio. Inamwache wache mwingine. Paulo aliwaambia watu katika Matendo ya Mitume 17. Aliwaambia watu wanafunga, wanatoa sadaka, wanachinja mang'ombe. Paulo akawaangalia akacheka. Akasema jamani, nyinyi hapa mnavyoona hapa hii sehemu ni watu kutafuta mambo ya dini. Dada, dini ungekuwa unaelewa maana neno dini. Ungekuwa unaelewa. Kinachotesa watu wote na mimi. Angalia baba. Mama. Yesu. Yaani hapa hamna cha mchumba wala nini. Yesu kwanza. Kesi msio nakwambia pingili zimeshaharibika zote.
Yesu kaenda kwenye store kwa jina la Yesu, kafungua store, akatoa pingili katupa. Ukisoma hilo somo kwamba hakuna kiungo chake kilichovunjwa, walikuwa anaogopa sikivunje tukose vya kutumia. Leo unacho kwa jina la Yesu. Leo unacho kwa jina la Yesu. Anasema viungo vyake havikuvunjwa hata kimoja, viko store. Zile issue mama yangu ni kupata ufunguo, jina lake lenye uzima, jina lake lenye uhai. Roho Mtakatifu ndio mwenye ufunguo wa store ya Yesu yenye viungo vyake, ini, figo, mapafu, moyo. Ndio maana watu wa dini wakiona kama pale TB Joshua anayetenda, mtu akwambia huyo ni Freemason, haiwezekani. Mtu afanye wewe hujui, una Yesu, una Yesu aliye hai, una Yesu aliyezikwa. Tunaongelea Yesu aliye hai. Alisema nenda mtakuwa nanyi nami nitajidhihirisha. Angalia Yohana 14:16 anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiyo Roho kweli, ambaye ulimwengu hatampokea kwa sababu hamuoni wala mtambui, lakini nyinyi mliye naye kanisa la Mtume Paulo mtamtambua na mtamuona, kwa kuwa atakuwa ndani mwenu na atakaa ndani mwenu. Mstari wa 18 Yohana 14:18 anasema sintawacha yatima, naja kwenu. Leo umekubali. Leo umekubali. Leo umekubali. Sitawacha yatima, naja kwenu. Kwa hiyo kama ulikuwa ni yatima na makorokoro yako, umeshajua nimemwona Baba. Umemwona baba yako mama. Umemwona baba yako. Hajakwambia ununue chumvi, hajakwambia ununue munyu, wala kotamiri, wala mtongo, wala mafuta, wala hajakwambia ununue si kama ya Bikira Maria, wala chochote kile. Ni kwa neno Bwana amekata. Bwana amekutembelea. Bwana amekutembelea. Bwana utakuwa yule yule. Kwa kuwa Bwana bado anaongea. Kwa kuwa Bwana bado anatenda. Alitenda, anatenda, atarudi tena. Biblia inasema waka Waebrania 13 mstari wa 7 kwenda wa 8 inasema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Nimchekeshe. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia waambie neno langu linasema yamekwisha. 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 Yamekwisha watu wa Mungu. Jifunge, vita imeanza upya kwa sababu tunakaribia kuteka mji mkuu, ufalme wa Mungu.
Umewajua. Ukiangalia huyu ili kanisa amejua kama na mwaka kama moja lazima. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli?
Kweli.
Unaona? Lazima alikuwa anakutana wakina Devota, wakina Kazinja, wakina Gaspar, wanaambia usiende ni Freemason. Unaweza kufanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa siwezi kuinama, siwezi kukanyaga chini. Kuoga maji lazima nioge ya moto.
Kukanyaga chini ulikuwa huwezi?
Kukanyaga chini hivi siwezi.
Eh. Una miaka mingapi kukanyaga chini?
Yaani nilikuwa na ganzi kubwa sana,
Una miaka mingapi kukanyaga chini?
kama mitano hivi.
Mnaona alichosema daktari kwamba ile dawa sasa ndio alichoongelea kwamba sensi za kule zinakwenda mpaka kwenye. Kwa hiyo ukikanyaga chini inatokea nini?
Yaani huwezi kulala usiku, maumivu ni makali mno, unaweza kulia kama mtoto.
Ne?
Kuoga maji lazima uoge ya moto, ukioga ya baridi unakakamaa kama mtu mwenye degedege.
Lakini leo unaoga baridi.
Naoga ya baridi.
Na kanyaga mambo kwa
Fanya mama kila ambacho ulikuwa huwezi kukifanya.
Shangilie Mungu Bwana ndiye.
Fanya, tumshangilie Mungu. Tumshangilie Mungu. Tumshangilie Mungu.
Unajua mtu akibeba mzigo mzito.
Nimepona. Baba, mchezee Mungu, mchezee Mungu aliyekuponya.
Ya kwamba Mungu wa mahala hapa anatenda kupitia hivyo ambavyo umekuja navyo. Tangu siku ambapo umekutana na muujiza wako, mtume wa Mungu akakuonyesha muujiza wako, akakuonyesha baba aliye wa kweli, mpaka sasa unaendeleaje?
Mpaka sasa najisikia vizuri tu, niko vizuri. Kuna kauchovu kale ka mtu ukiumwa na sungusungu, jinsi maumivu yake yalivyo, yale ya kama unapuliza kidogo, lakini sina maumivu makali ya kusema naumwa. Niko vizuri tu.
Na unaweza kugeuka shingo vizuri bila shida yoyote, na unaweza ukakimbia bila shida yoyote, na unaweza ukakanyaga chini bila shida yoyote.
Naweza kutembea hata maili 10, naweza kugeuka kwa haraka. Yaani nilikuwa siwezi kupika hata ugali wa kula mimi mwenyewe, mkono umegoma.
Lakini tangu muujiza wako upate, kila kitu kinaenda vizuri
Kataa. Yaani tangu nilivyorudi ile Jumatano nyumbani kwangu sikukaa, nilianza kufanya kazi zote. Mpaka mjukuu wangu mmoja alikuja akaniangalia akasema, lakini nguvu zote hizo umezipata wapi wewe? Nilimjibu, hakuna linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Mungu kaniponya tangia jana, so wewe unasema leo.
na ishara. Baada ya kupata muujiza wako, baada ya kupata ishara yako, mengine yatafuata. Tumshangilie Mungu wetu kwa kila jambo. Hizi ndio picha zingine ambazo mtakuja kuziona kwenye WhatsApp, kwenye YouTube ya kanisa letu kupitia jina la mtume wa Mungu Wilbard Mupapi. Ukienda pale utauona ushuhuda huu, una like, una share na una comment, unasema nini, unamtukuza Mungu kwa kupitia hiki ambacho mnakiona hapa. Wewe ni muumini wa kanisa letu, wewe ndio mshiriki hasa wa YouTube ya kanisa letu kwa ajili ya kutangaza kanisa letu na kutangaza kanisa na kazi ya Mungu. Tumshangilie mtume wa Mungu kwa kazi nzuri. Mungu awabariki sana. Basi mama, tuwashukuru, tuwashukuruni kwa ushuhuda ulio mwema. Basi mkaitangaze kazi ya Bwana, nenda kuusimamia muujiza wako ili Mungu aendelee kuitetea familia yako. Tumshangilie Mungu kwa ishara na miujiza zaidi.